Jina naitwa Engineer Charles Francis Kabeho, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, yani TAUTA. Sisi kama Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa ni wale wote ambao waliweza kufanikiwa kupata fursa ya kuweza kukimbiza Mwenge wa Uhuru tangu ulipoanzishwa mwaka 1964 mpaka mwaka 2023, ambao kwa leo tunakwenda ndio kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Sisi kama Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge wa Uhuru TAUTA, wajibu wetu kwa sasa tukishamaliza kukimbiza Mwenge wa Uhuru, huwa tunaendelea kutoa elimu ya uzalendo kwa vijana, hususan tunawalenga vijana kwa sababu vijana ndio taifa la leo na taifa la kesho. Lakini pamoja na kuendelea kutoa mafunzo haya ya uzalendo, tunaendelea pia kuwafundisha vijana kuhusu falsafa ya mbio za Mwenge wa Uhuru ambayo ilianzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pamoja na hivyo, kwa sasa bado tunaendelea na jukumu zima la kuwa tunashirikiana na jamii katika masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano, katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali, na sisi kama Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge wa Uhuru TAUTA huwa tunashirikiana nao. Kwa mfano, tunaweza tukajitolea kuweza kwenda kutoa sementi au msaada fulani katika maendeleo ya kitaifa. Lakini pamoja na hivyo, sisi kama Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, unapokuwa unazinduliwa Mwenge wa Uhuru, kote kule unapokuwa unazinduliwa, huwa tunakwenda katika mkoa huo na katika kilele huwa tunashiriki. Lengo letu pia huwa tukifika katika mikoa hiyo tunapata fursa ya kuongea na makundi ya vijana, tunawapatia elimu ya uzalendo, tunafanya jukumu la kuweza kupanda miti kama ambavyo huwa tunafanya hususan tunapokuwa tunakimbiza Mwenge wa Uhuru. Sasa wito wangu mimi kwa vijana ni kwamba vijana sisi ndio taifa la leo na taifa la kesho, tuendelee kuipenda nchi yetu na kuweza kuwa wazalendo. Kwa sasa sisi tulikuja katika mkoa huu wa Manyara, tulikuwa na majukumu ya kuweza kufanya. Kwanza katika banda letu hapa tulikuwa tunatoa elimu ya falsafa ya mbio za Mwenge wa Uhuru ilipoanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili la Tanzania. Lakini pamoja na hivyo tuliweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za usafi, hususan hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Lakini kwa siku ya jana ambapo wilaya ya Babati mji walikuwa wanakimbiza Mwenge wa Uhuru, tuliweza kushirikiana nao pia kuweza kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya mji wa Babati, na tukaweza kupata fursa ya kuweza kupanda miti. Lakini na leo pia tunapokwenda katika kilele hiki cha mbio za Mwenge wa Uhuru, tunaenda pia kuwashuhudia mashujaa wetu wanaokwenda kuhitimisha mbio hizi na kuweza kuwapongeza kwa kazi kubwa waliofanya kuweza kukimbiza nchi nzima Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195.
Kwa jina naitwa Nasoro Ali Matuzia, ni daktari wa binadamu. Niko Dodoma kwa sasa, kama nikihudumia kama daktari, na mimi ni kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2010 nikiwa na jopo langu, ambapo ilikuwa ni mwaka wa uchaguzi, chagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. Ni mwanachama wa jumuiya ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Leo hii tuko hapa Manyara, na kimsingi mimi ndiye mkuu wa kitengo cha afya cha jumuiya ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Ikumbuke tu katika maisha ya binadamu, unapokuwa miongoni mwa wananchi na wazalendo, kitu kikubwa sana ni kupata fursa ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kupitia fursa hizo ambazo Mheshimiwa Rais anampa kila raia, basi na mimi pamoja na wenzangu vijana wengine tuliobahatika leo hii tunaizungumza TAUTA kwa maana ya kwamba ni jumuiya ya wale ambao walibahatika kupewa kazi maalum na Mheshimiwa Rais kupeleka ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka husika kuhusiana na yale yote ambayo Mheshimiwa Rais angependa kila Mtanzania apate na kuhakikisha anaendeleza. Mwenge wa Uhuru kazi yake kubwa sana ni kupeleka ujumbe ambao Mheshimiwa Rais kwa mwaka husika kulingana na uhitaji anavyoona wananchi wapelekewe. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba inazindua, inaweka mawe ya msingi, inafungua na kuharakisha maendeleo ya Watanzania, kwa maana ya kwamba tunaweka miradi ya maendeleo inakuwa ambayo imechangiwa na wananchi wenyewe kulingana na vipaumbele vya mahitaji yao, basi vinakuwa vinazinduliwa. Mimi pamoja na wenzangu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu zote, kwa sababu hili liliasisiwa tangu mwaka 1961 na mbio za Mwenge wa Uhuru ukaanza rasmi mwaka 1964.